Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunaweza tukasema kazi yake Mola haina makosa, anafanya atakalo, anafanya awezalo, kwa sababu dunia ni ya kwake na hakuna ashindwalo. Lakini pia tunaweza tukasomea see you again, tukiwa na maana kwamba tutawaona tena, kwa sababu safari yetu wote ni moja. Aliwahi kusema Wiz Khalifa pamoja na Charlie Puth kwenye moja ya wimbo wao ambao waliutoa, ikiwa ni wimbo ambao walitumia kwa ajili ya kumuaga Paul Walker, mcheza filamu ambaye alifanya vizuri sana na filamu kama Fast and Furious baada ya kuaga dunia. Lakini pia tunaweza tukatumia maneno hayo hayo ya Wiz Khalifa na Charlie Puth katika kipindi hiki kigumu cha Watanzania kupoteza ndugu, jamaa na marafiki kwenye ajali ya kivuko cha MV Nyerere ambayo imetokea Septemba 20 mwaka 2018 katika wilaya ya Ukerewe. Ni taarifa ambayo kwa kweli imewasikitisha watu wengi sana, imewapa wakati mgumu sana baada ya kuipokea, kwa sababu mpaka na kuletea habari hii ni kwamba watu takriban 163 wameshapatikana wakiwa wamefariki, huku ndugu jamaa na marafiki wakitambua miili 116. Hivyo ndo ambavyo amesema waziri wa uchukuzi na mawasiliano Engineer Isack Kamwele. Lakini moja ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana ni juu ya kupatikana kwa mtu ambaye yuko hai, ambaye alidumu kwa takriban saa zaidi ya 30 kwenye maji na amekutwa akiwa mzima kabisa. Na huyu si mwingine ni fundi mkuu wa MV Nyerere ambaye anaitwa Alphonce Agostino Cherehani. Yeye amekutwa akiwa mzima, na unaweza kuona ni ukuu wa Mungu kiasi gani ambavyo umetendeka, kwa sababu si kitu cha kawaida ambacho unaweza ukakiona. Takriban zaidi ya saa 30, lakini amepatikana akiwa mzima kabisa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimewaacha baadhi ya watu mdomo wazi, lakini pia wengine wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hichi ambacho kimetokea, na Watanzania wengine pia wakizidi kuombwa kuendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuwasaidia hata wale wengine ambao hawajapatikana pia, at least tuweze kupata miili yao au kuweza kukuta pia wakiwa wazima kabisa. Kwa hiyo jitihada ni kuendelea kuwaombea. Nimeona pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa upande wake pia ametoa salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamewapoteza ndugu zao, lakini pia akawaombea wale majeruhi waweze kurejea kwenye hali zao mapema, waweze kupona kabisa. Lakini ametoa pia siku 4 kwa ajili ya maombolezo, bendera kusimama nusu mlingoti kuonyesha ni jinsi gani ambavyo taifa limeguswa na msiba huu mzito. Lakini pia nimeona ndugu zetu pia wa nje ya Tanzania wakitoa pole zao. Nimeona kiongozi wa upinzani wa Kenya Raila Odinga pia ni mmoja wa watu ambaye ametoa pole zake. Nimeona pia rais wa Kenya Uhuru Kenyatta pia akiwa ni mmoja ya watu pia ambaye ametoa pole zake. Lakini wanamuziki na watu mashuhuri kutoka nyumbani Tanzania hawakuwa nyuma. Nimeona pole za official Alikiba, Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, ameonekana Billnass, lakini pia tumeona pole za watu maarufu wengi sana kina Jokate Mwegelo pia wakuwa mbali sana, lakini Mo Dewji pia nimeona Joh Makini pia akiwa ameandika kupitia kurasa yake na wengine wengi ambao wametoa pole zao katika kipindi hiki kigumu ambacho Watanzania wengi wanapitia kwa kupoteza ndugu, jamaa na marafiki zao pia. Na sisi tunaungana na Watanzania wengine kusema Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amin, kwa sababu wao wametangulia, sisi tunafuata. Kikubwa ni kuzidi kuwaombea na tuombee Mungu pia asiishie mtu mmoja tu ambaye atapatikana mzima, waendelee kupatikana zaidi ya mmoja, kama ambavyo imetokea kwa ndugu yetu huyu ambaye amekutwa akiwa mzima, ambaye anaitwa Alphonce Agostino Cherehani.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.